Na mtazamaji, huku Wakenya kutoka matabaka mbalimbali wakiendelea kutoa rambirambi zao na kumwomboleza mwenda zake Wafula Chebukati, runinga ya NTV ilizuru shule ya upili ya wavulana ya Bokoli katika kaunti ya Bungoma, pale ambapo Chebukati alisomea hadi kidato cha 4.
Sifa sawia zilionekana kutoka kaunti ya Trans Nzoia anakotoka marehemu, huku familia, jamaa na majirani na hata viongozi wakimiminika katika nyumba ya wazazi wa Chebukati ili kumwomboleza baada ya habari za kifo chake.
Mwanahabari wetu Macharia Mbugua ana taarifa hiyo.
Ni katika shule ya upili ya wavulana ya Bokoli. Hapa tunakutana na mwalimu mkuu wa shule hii Joseph Mulongo, ambaye anatusimulia jinsi mwenda zake alianza safari yake ya masomo na kufanya mtihani wake wa kidato cha 4 mwaka wa 1978.
Wanafunzi wa hii shule wanafahamu bidii yake. Vile nimeeleza, wanaona ule mfano ambao alikuwa anaishi maisha ya shule, maisha ya kuwa mtulivu na kuelekeza akili zake katika masomo.
Mulongo alimtaja Chebukati kuwa mwanafunzi aliyekuwa mkakamavu na mwenye bidii na alikuwa kielelezo kwa wanafunzi wa shule hiyo. Anasema kabla kifo chake, mwenda zake alikuwa amepanga mikakati ya kujenga lango hili la shule lenye gharama ya zaidi ya milioni 2 na matayarisho ya ujenzi yalikuwa yameanza.
Na yeye alikuwa mmoja wa wadhamini wetu wakuu katika wanafunzi wa kitambo. Kwa hivyo wakati nimesoma hizi habari tumeshituka sana.
Wanafunzi wa shule hiyo pia walisikitika na habari za kifo chake, kwani alikuwa ameahidi kununulia shule hiyo basi.
Kuna vitu alituagiza kama alituambia atatuundia gate. Akasema hata administration block ataunda, akatuambia pia hata atatuletea basi ingine ya skani.
Then niliparticipate, akaniita kando, akanipiga hapo lecture venye shule ilianzanga, so akanisupport kulipa fee kiasi.
Sifa sawia zilisemwa na wanakijiji wa kambi Nairobi katika wadi ya Kapomboi, kaunti ya Trans Nzoia, huku wakimiminika katika nyumba ya wazazi wake marehemu, wakionekana kukabiliana na uchungu wa taarifa hizo za kusikitisha.
Yametukumba kwa ghafla binivu. Kwa masikitiko makubwa tumesikia habari zake kwamba ametuacha.
So ningependa kusema pole. Nimekuja kushikana na mwenzangu Mheshimiwa Kefa kusema pole kwa familia, na yote atakayojiri tutakuwa na familia.
Ingawa wanafamilia wake wengi wa karibu walikuwa wamesafiri hadi Nairobi, waliofika walimsifia mwenda zake kama shujaa aliyepania kuendeleza miundo misingi katika eneo hilo.
Na amekuwa akitamani sana kubadilisha area hii yetu. Hasa kuna shule hapa nyuma yetu inaitwa Kambi Nairobi, shule ya msingi. Mawazo yake ilikuwa kwamba ajenge shule ya upili hapo na maji ya jamii, na pia akawa akiongelea sana mambo ya maendeleo ya kijiji chetu.
Macharia Mbugua, NTV.